Samahani sana. Unajua mimi mwenzako nimezunguka. Yaani nimezunguka kiasi kwamba mpaka hiki kichwa sasa nahisi kina collapse. Yaani kina overdose. Kinatembea mienendo ambayo sio ya saizi yake. Kiukweli mimi huku mimi ni mgeni. Huku kote unaponiona mimi ni mgeni. Sipajui hata kidogo. Ila sasa bahati mbaya zaidi tumempoteza binti. Yaani mke wa rafiki yetu kapotea. Wazungu wanasema kajisapia yani au kajidinapa, kajiteka mwenyewe. Nataka nikuulize tu kama ushawahi kubahatika labda ukamuona pahali, ukabahatika ukamuona sehemu, mimi ukinijibu tu nimemuona pahali, nitasema alhamdulillah, amina, huyu hapa. Asomi huyu. Huyu huku bro, hawe mizima. Kaka. Unajua sisi Waswahili tumeumbiwa kujibiana. Sasa ukikaa kimya hivyo mimi mwenyewe najisikia maumivu. Nijibu basi. Kama umemuona hujamuona, nijibu kwamba sijamuona. Sawa, nimeelewa. Una baya bubu. Una baya. Na zoezi la kumtafuta limeishia hapa. Sawa. Mimi nitamalizana na Gibson. Nitamalizana na Gibson. Hapo mimi ndo sitafuti na kibarua changu cha kutafuta siku ya leo kimeishia hapa. Sitafuti ng'o. Nashukuru.
Hamjampata?
Yaani mimi kwangu ola kabisa. Kila niliyemuulizia, kile niliongea naye kuhusu huyo Stella, anasema hawamjui na hawajawahi kumuona kabisa. Labda upande wa Alex.
Yaani tena tafadhalini kabisa. Sitaki mje mkaniweka katika mlolongo wa kundi lenu nyinyi. Sitaki. Kwa sababu gani? Mimi toka muda tu Gibson nishajitoa katika maisha yako. Wewe na huyo mwanamke wako. Nilikuwa nishajitoaga. Hii katika mtafute mtafutane hii. Nimeingia tu kibahati mbaya tukakuwa ni maswaiba. Ndio nitafanyaje sasa? Na ndio jukumu lishanifika, ndio nitafanyaje? Nimeenda kumtafuta na nimemkosa. Nimemkosa.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa naomba tumwachie Mungu tu swala.
We, yaani Mungu aache kufanya majukumu yake hospitalini akafanya upuuzi. Upuuzi tunaofanya hapa.
James na Alex, ninahisi kama nanukia kufa kufa vile.
Unasema? We baba kweli, wiki utoboi. Wewe unakufa. Wiki utoboi.
Mimi sitaki kufa hivi.
Sasa wewe ulisemea nini kama hujisikia kufa kufa?
Yaani tatizo lako wewe masiala kila siku. Yaani hata katika usiri sio unaita masiala tu. Kwa nini?
Siwezi kupita na babangu. Wakati yeye ndo kasema anasikia kufa kufa. Yeye mwenyewe kwa kauli yake.
Mimi sitaki kufa hivi.
Tena hutaki kufa.
James, ninaomba tuongee na mchungaji aangalie namna ya kufanya kama ni alternative nyingine. Manake Stella tumeshamtafuta hatujampata. Kwa hiyo angalie tu namna ya kufanya mchungaji.
Ila mimi nadhani tumwachie Mungu. Atafanya tu neema zake.
Tuondokeni.
Twende wapi? Mimi na milolongo yangu kibao. Mimi sing'oki kwenda popote zaidi ya hapo. Kwanza nishachoka, cha pili nina njaa. Nataka niende nyumbani nikaangalie familia yangu kama imepika ugali au chochote kitu nile, nipumzike, ni relax. Sina habari nyingine tena hapo. Twende wapi? Wapi?
Gibson. Mimi nilikwambieni Umeona sasa? Mtoto yule kule.
Diana. Yeah. Diana. Diana. Habari za masiku? Mzima eh? Dada yuko wapi?
Aongeze volume nini? Hujasikia yani. Kaolewa. Watu wanakuwajuka tu, wanaruka chupa.
Unanitania? Kwa ulikuwa unanitania? Dada yupo? Diana, dada yupo? Unaishi wapi?
Nitakupeleka.
Ingia kwenye gari. Ingia, ingia, ingia mlango wa mbele.
Ndio
Twende.
Wazazi wangu, hawa wageni walioko mbele yenu, yule pale anaitwa James, yule pale anaitwa Alex, ni marafiki wa mume wangu, na huyu hapa ndio mume wangu anaitwa Gibson. Karibuni.
Yeah. Kwanza niseme nashukuru sana wazazi kwa sababu nimemkuta mke wangu bado ana afya njema, na pia hongereni kwa malezi. Na jambo jingine ni nimekuja na marafiki zangu, lengo ni kumuomba mke wangu nirudi naye nyumbani, kwa sababu namuhitaji mke wangu, hivyo nimeshindwa kuishi bila yeye. Kwa hiyo nitaomba ridhaa yenu nirudi naye nyumbani. Stella, najua kila kitu ambacho kilitokea, kila jambo ambalo lilifanya nalifahamu, na najiuliza kwa nini ulifanya hivyo.
Kwa sababu laana ni maneno duniani.
Najua nimekukosea sana, najua nilikudhalilisha sana, na mimi pia nimeshakusamehe kwa yote yaliyotokea. Kwa hiyo lengo kubwa hapa mimi na kuomba mke wangu turudi nyumbani.
Nashukuru sana kwa msamaha wako na nashukuru kwa kunisamehe. Ila Gibson, kwa niliyoyafanya sistahili kusamehe. Ninaipenda ndoa yangu, ninaipenda nyumba yangu, lakini ninajiuliza nitaficha wapi sura yangu. Na mimi ni binadamu, nina uso wa haya, siwezi kutoka.
Yaani usiponisamehe mimi nitakufa.
Ah. We baba we. Mjomba. Ah. Unakumbuka?
Stella, mtu aliyekufa angekuwa hai na akasikia haya maneno ambayo yanaongeleka hapa, marehemu bibi yako angefurahi sana kwa jinsi ulivyobadilika. Na isitoshe, sisi ni wazazi wako. Tupo tutakusaidia. Nilishakwambia ndipo siku mumeo atarudi.
Stella binti yangu, nishawahi kukwambia asiyosikia la mkuu huvunjika guu. Sasa hayo yote yalitokea. Na kinywa cha mzee Stella kinanuka, lakini kamwe hakidanganyi. Sasa yote ndiyo hayo, lakini nachokuomba ni kitu kimoja. Rudi kwa mume wako ukaijenge upya nyumba yako, kwani kosa si kosa, bali kurudia kosa. Stella, kosa ulilofanya ukirudia, hilo ndio kosa. Na kuamini kabisa ukirudi kwa mume wako utaenda kujenga nyumba yako vizuri. Rudi, msikize mume wako.
Stella my love, tafadhali naomba urudi nyumbani. Yaani usiporudi nyumbani, yani ujui tu kitakachotokea. Eti Alex, James,
Sijui
ujui tu labda niseme ninavyokupenda. Nakupenda sana mke wangu, yani nakujali sana, ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Turudi nyumbani Stella.
Nakupenda. Nakuomba, nenda kwa mume wako, rudi kwa mume wako. Sisi tutabaki kuwa ni wazazi wako tu. Baraka zangu zote nakushushia wewe, na yale yote uliokuwa unayaomba Mwenyezi Mungu atakupa wepesi kwa kila kitu, na usije ukasahau maombi. Hicho unachokiomba ndani ya moyo wako Mungu atakusaidia, na mimi nipo pamoja na wewe kwa kila jambo, na utakuja utafanikiwa. Sahau yote yaliyopita, nenda.
Naomba mke wangu, tafadhali naomba usiponisamehe mimi nitakufa mke wangu. James, Alex.
Gibson, usiondoke. Nimekusamehe mume wangu.
Yesu Kristo wa Nazareti, kila pando ulilopanda kwenye mwili wa binti huyu, nenda kumng'oa kwa
Ulonipa ya kukanyaga nge na nyoka na tia fire. I command by the name of Jesus. Yes. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Yes. Wewe mizimu, roho ya majini, maruhani, wachawi wanakaa kwenye mwili huu na nyumba hii, ninakung'oa katika jina la Yesu. Wewe pepo, iwe pepo la kijini, la wachawi, la majini mahaba, na amuru katika jina la Yesu, wa wachawi na wa mizimu, toka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yes, kila pando lilopandwa kwenye mwili wa binti huyu na katika nyumba hii, naamuru kwa mamlaka niliopewa kukanyaga nge na nyoka, naamuru toka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yes, toka iwe pepo mchafu, iwe jini, iwe wachawi, iwe mizimu, naamuru kwa mamlaka niliopewa na sauti ya mamlaka, toka katika jina la Yesu Kristo. Oh Jesus. Jesus, yes. Yes. Kwa mamlaka niliyopewa ya kukanyaga nge na nyoka, naamuru popote ulipo kiumbe, toka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yes. Kati ya watu leo nyumba hii, kuanzia leo na milele, toka katika jina. Yes. Kwa amuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka katika jina la Yesu. Yes. Yes. Hauna mamlaka ya kuishi kwenye nyumba hii. Kuanzia leo naiweka wakfu nyumba kwa damu ya Mwana-Kondoo iliyomwagika msalabani, na kuamuru kiumbe, toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Asante Mungu. Asante Mwokozi. Oh, najisikia kuimba sifa zako mkuu. Asante Jehova, mfalme wa amani. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuitikie kama watu wenye uhai, wenye nguvu ya Roho Mtakatifu, maana hakuna anayeshindikana kwa Mungu. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, hii ni kazi kubwa sana. Bila Roho Mtakatifu kutuongoza itakuwa ni ngumu, lakini watie tu moyo mpendwa, wacha kuogopa. Njoo ungane nasi, acha kuhofu. Usiwe na hofu, rudi hapa. Hakuna tena, hakuna tena, tuamini hilo. Niwatie tu moyo na maandiko matakatifu. Tena kusoma kitabu cha Waraka kwa Waebrania ile 13 mstari wa 20. Yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Sema amina. Sema amina kubwa mpendwa. Oh, asante Jehova. Mimi nadhani kazi ilikuwa ngumu lakini imekwisha. Kwa msiwe na shaka, kaeni na amani. Amina.
Mchungaji, kwa hiyo hatorudi tena
Na oh, hiyo kiumbe kwa jinsi ilivyotia wakfu haturudi tena.
kabisa?
Na wewe swala la kufa si kufa, hutokufa tena. Yes. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Amina.
Asante sana mchungaji, nashukuru sana.
Barikiwa. Amina. Sema hatutakufa tena.
Hatutokufa tena.
Barikiwa wapendwa. Barikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Amina.
Hatimaye mimi na mke wangu Stella tulidhabihu maisha yetu na kumtegemea Mungu pekee. Ndipo mke wangu Stella alipata mimba na kujifungua mtoto wa kiume ambaye tulimuita jina lake ni Brighton. Kama tu ambavyo vitabu vya dini vinavyosema kuhusu kuwaheshimu wazazi ili kuishi miaka mingi duniani. Hivyo basi ni wajibu wetu sote kumheshimu bibi, babu, baba na mama ili kuendelea kuwa na maisha manyofu. Mimi Gibson Bill.
Nataka niwaeleze jambo moja ili muweze kuelewa, ili siku nyingine msije kufanya hivi. Hey, yeah. Ona Stella alichofanya, Yote yakawa ni yake, akamtesa kwa sana, tena bila kuwa na huruma. Baada ya bibi kufa, kilichomkuta ndoa mloyaona, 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 mloya. Tunawakumbusha wapenzi, tunawakumbusha wapendwa, inawakumbusha wapenzi, inawakumbusha wapendwa, inawakumbusha wapenzi, inawakumbusha wapendwa, tupendane, tuheshimu wakubwa zetu, tuheshimu wazazi wetu, tuheshimu wanaotuongoza. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Tunawakumbusha wapenzi, tunawakumbusha wapendwa, inawakumbusha wapenzi, inawakumbusha wapendwa, inawakumbusha wapenzi, inawakumbusha wapendwa, tupendane, tuheshimu wakubwa zetu, tuheshimu wazazi wetu, tuheshimu